Bakar champion nani chief second kwako, kwa hiyo wewe ndio utakusikiliza. Nataka mchezo mzuri, mafanikio mema, asanteni sana.
Naona tayari ameshawasambaratisha pale kwamba we nenda huku, wewe nenda kona yako ya blue. Hii ndio eneo ambalo mabondia wengi na wakongwe hapa wa ngumi watakueleza ni eneo ambalo ndio linakuwaga lina uoga zaidi katika kuingia ulingoni kabla ya raundi ya pili haijafika, lakini raundi ya kwanza huwa mnaingia na tension kubwa. Cheka.
Naam, ni kweli kabisa. Tension lazima iwepo mapema zaidi hata kabla kufika ulingoni pale. Ila ukishaingia pale raundi ya kwanza na ya pili, basi unaona hili jambo ni la kawaida, sababu tayari lipo ndani ya roho yako Patrick.
Haya, tunaiangalia raundi ya kwanza hapa nikiwa na Francis Cheka pamoja na Ashraf Selemani. Watatueleza. Mara nyingi huwa nikikaa na wenzangu hapa huwa wananipa maneno kutokana na nachokiona. Ashraf, unakiona nini? Pambano linaweza kaisha hili raundi ya kwanza?
Hii inawezekana kuisha kwa sababu huyo ambaye tunamuona mwenye red corner hatuoneshi performance yake yoyote yani. Kwa sababu hapo unamuona kwenye raundi ya kwanza mara nyingi sana maboksa wengi wanakuwa na rush. Hata kama ni Ulaya ukicheza kwa asilimia wingi yani maboksa wa Ulaya raundi ya kwanza lazima ukutane na punch kali. Na ukionyesha kuwa dhaifu yani mechi inaisha. Kwa hapa tunavyoona hapa jamaa kaanza vizuri na yule kaonyesha kidogo kama udhaifu kidogo. Sasa wacha tuone jinsi gani ambavyo atavyokuwa anaendelea. Kadri tunavyoona hapo tunaona mabadiliko yanaendelea.
Haya, nipija nikupije, nipe nikupe, nipe nikupe. Mjomba Mloka we mwe, chukua hiyo. Hayo ndio mambo ambayo tunaongea Morogoro huku.
Hatari sana. Sasa umeona
Ashraf na Francis Francis vipi?
pale. Huyu mwenye nyekundu huyu japo anakuja maana shambulia shambulia sana. Unaweza kushangaa huyu akapiga ngumi moja ghafla ghafla akalala huyu jamaa chini, sababu performance pia ni mzuri ambaye kwa muda mrefu, ila angalia job yake, anaweza kujitahidi, ila bado uzoefu Patrick, uzoefu.
Na ambacho nimekiona ni kwamba red corner yeye jinsi anavyozuia uso wake ameacha zaidi tumbo lake, na simuoni mpinzani wake kama anataka chochote kwenye tumbo. Kwa nini anaenda kwenye uso tu Ashraf?
Unajua kila boxer na akili yake ambayo anaenda nayo pale ya performance yake. Lakini tunavyoona hapo kama ingelikuwa anaanza sana chini afu kuja juu ilikuwa game inaisha mapema sana yani. Kwa sababu kama tunavyoona hapa kwamba bondia ambaye anacheza naye bado anamhofia na tunaona kwamba uwezekano wa kumpiga KO upo.
Haya bwana, unaweza ukawa na ndevu afu ukawa laini kama mkate. Haya tuone. Nilikuwa namuona kwamba atakuwa mwoga mwoga, naona angalau anarusha ngumi, lakini huyu amekuwa more defensive zaidi. Au ndio hiyo style aliambiwa msome, mchoshe alafu mtwange.
Hapana, ni bado hawajapata uzoefu zaidi hao, japo wanaonekana tu, angalia, yani inaonekana ni uzoefu tu wa ligi bado. Ni kama nilivyoongea siku ya kwanza kupanda juu ya ringi ni tatizo. Nakumbuka Patrick, tulikuwa Dodoma siku moja tuliandaa ile Cheka Promotion pambano, nikalithamini Azam tu kitu kama hivi tulifanya. Uliona bondia ambao walikuwa wamecheza wale wa kwanza kwanza pia, japo kulikuwa na uzoefu fulani. Na kila bondia huwa na mfumo wake mwenyewe, uchezaji wake kama unavyoona pale. Sasa huu mfumo ambao anakwenda nao ni mfumo mzuri au sio mzuri kwao pia Patrick?
Ashraf,
Hey.
hawa mabondia nitatamani sana wakitoka Masudi yenye wahoji, kwa sababu sijaangalia rekodi zao, lakini kwa raundi ya kwanza performance mpaka kona wamebadilishana hapa, huyu kaenda huku, huyu kaenda hapa patakiwi, lakini kwa performance ya raundi ya kwanza tukiangalia nini ambacho umekiona wewe hapa?
Ni kweli. Mimi nimeona jamaa anapokea sana ngumi mwenye nyekundu, red corner. Ila tu ilikopo hizo wakati na huyo ambaye anashambulia, wakati anashambulia ilikuwa haangalii tena opportunity yake ielekee wapi kuendelea kupiga panchi kali.
Yeah.
Unafahamu? Yeye alikuwa ananyosha tu ngumi alimradi kwamba imkute yule boxer ambaye opponent wake.
Cheka.
Naam.
Pambano hili tunaweza tukaenda raundi 4 kweli au unaweza tukaishia raundi 2 tu kutokana na hali uliyoiona ya raundi ya kwanza,
Wanaweza kufika mbali kutokana na uchezaji wao binafsi.
uchezaji wao.
Yani binafsi, uchezaji wao binafsi. Lakini mimi kwa muda mrefu nimezipenda 1-2, kapiga 1-2 moja mzuri sana. Zile nimezipenda kwa zile 1-2 zile.
Namuona jamaa hapa second out of the ring alikuwa hataki kurudi ulingoni. Ngoja tuone. Alikuwa kama bado anashangaa. Nafikiri pia hata sheria bado hawajazifahamu vizuri.
Kwa sababu unaonekana bado hawajakuwa tena wazoefu katika hiyo ring hapo, unaonekana ndo kwanza anaanza katika hii game.
Ila ni kitu kizuri ambacho amefanya promoter Keki Siraji.
Sababu kutoa vijana chini wadogo wadogo ni kitu kizuri. Ni mfano mmoja ambao amefanya Morogoro, kama wanaona pia bondia wengi wamechipukia kutokana na kuandaa mapambano mengi katika mkoa wa Morogoro. Umeona? Ikatokea hivyo. Kitu kizuri sana.
Sawa, haya. Ameanza kupiga mchanganyiko, nafikiri kaambiwa sasa na wewe shindilia, na yeye zimemkuta na yeye kazipata, na yeye anaanza kuzizuia. Imemkuta hapo, nani anampa nani, mambo yanakwenda. Haya, haya, shughuli imekwenda.
Unaona
Nipe nikupe, nipe.
kama tunavyoona hapo jamaa anatumia sana ubavu kuliko akili zaidi mpaka refari kaamua bora akate pambano. Mabadiliko.
Naam, ni decision ya nini? Manake unaweza kutuambia, watu wengi hawajaelewa.
Unajua hapo ni refari kuona kwamba anaangalia kwamba bondia anapokea ngumi nyingi pasipo kurudisha ngumi. Refari lazima muokoe bondia hapo. Yaani pambano ndivyo linavyokuwa linaisha. Ukipokea ngumi tatu na kuendelea pasipo kurudisha, lazima refari akate pambano, kwa sababu chochote kinaweza kukatokezea pale watu wakawa kumzungumza refa.
Na hivi ndio ilivyokuwa. Ukiweza kuangalia ni baadhi ya matukio. Hizi ndio ngumi ambazo anazungumzia Ashraf, zilikuwa anapiga ngumi, mwisho wake bondia akaamua tu kujikinga, ili alikuwa anashindwa kurudisha, na naona zote zilikuwa zinalenga katika eneo la uso, na alionekana kulewa kidogo. Cheka, uamuzi sahihi wa champion.
Uamuzi amefanya sahihi, lakini kidogo sio sahihi, sababu kama ni mabondia wageni alipaswa kwanza kuangalia uvumilivu wao ukoje, kuweza kujua kwa yule mtu ambaye anaweza kufanya kumnyanyua kwa kumjenga, sababu yale maumivu na zile ni ngumi. Kama wanapigana na rekodi mechi 5 5 6, ilipaswa kwanza mwamuzi atumie uzoefu wake wa yeye binafsi, lakini kutokana na yeye binafsi yuko vile kama yeye binafsi, maana kashindikana kuwa lile na kuwa vile, alipaswa waangalie huyu bondia kama namuona mzoefu zoefu anaweza kuvumilia panchi.
Red corner, Issa Simba James.
Inatokea vitu kama vile bwana kwenye ngumi.
Ashraf, ungekuwa wewe pale ungesimamisha au ungefanya maamuzi ambayo Cheka anayasema?
Unajua bwana, katika ngumi bondia anakuwa na akili yake tofauti na uamuzi wake tofauti, lakini mimi ninavyoona pale ni judge na marefari ndio wanakuwa na uamuzi, lakini refari kaamua kumuokoa bondia vizuri sana, kwa sababu angelikuwa anaweza kuendelea yule mchezaji kuendelea kumpiga, inaweza ingetokezea tatizo lolote pale, kwa sababu alikuwa haoneshi chochote kwenye kuweza kujibu mashambulizi, japokuwa alikuwa anafanya vizuri raundi za mwanzo mwanzo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kutoka Jamhuri Stadium mkoani Morogoro. Kwa wakazi wa Morogoro, shughuli ya vitasa inaendelea hapa, na hayo ndio makonde alikuwa nipe nikupe, raha upate kama AY vile akiimba. Lakini umeweza kuona yule ambaye alianza vizuri raundi ya kwanza, Ashraf alisema kwamba anapiga ngumi, lakini bahati mbaya sana alikuwa haangalii target yake. Lakini kipindi cha pili au raundi ya pili, yeye ndo alikutana na ngumi nyingi kwa wakati mmoja bila majibu, na mwamuzi akaamua kusimamisha pambano ili kumwokoa. Ni uondo wa vitasa wote tukiwa mkoani Morogoro hapa.
Ukikumbuka
Naam, Cheka.
Patrick nilikwambia huyu anashambulia, lakini ukakuta anaweza kukuta kapiga ngumi moja tu akakaa chini na mchezo kaisha hapo hapo.
Kweli
Ya mara ya kwanza kabisa nilikwambia bwana, huyu bondia anacheza, lakini inawezekana ikamkuta ngumi moja tu huyu akaenda chini, mchezo ukaisha, kama ameshinda mwenye nguo nyekundu.
Bwana Cheka anaonekana anapenda sana ngumi zitembee. Yani uondo kwamba watu wapate ngumi zitembee
Ngumi
Ndivyo inavyokuwa.
mpaka adondoke chini kwanza.
zina yake baba, ngumi. Ngumi zina yake bwana. Si maana Azam TV kwa anafanya hivi sababu kuna Ulaya ngumi.
Kwani pale anakuwa na hali gani sasa kama ambaye arudishi hali yake inakuwaje?
Hapana. Sababu bado hajaweza ukomavu ule wa ngumi. Sababu tunawajenga pia kwa si vita, vitasa. Sasa viku vitasa ni nini? Bado na stamina kuto kudondoka chini. Mwangalie anaweza kudondoka chini. Ataweza kudondoka chini bondia huyu. Sababu lazima kujenga watu, kujenga mtu ni kazi ngumu sana.
Sawa sawa. Hem, tumsikie Wasiwasi Mwabulambo hapa.
Simba mshindi wa pambano lililopita. Issa, hongera.
Asante sana.
Umejiandaa kwa muda gani mpaka kushinda hii leo?
Yaani nimejiandaa vizuri sana. Yoyote yule anayeweza anaweza kaja. Tena aje kwetu Shinyanga.
Umeonekana pambano la kwanza kama ulikuwa unakubali hivi makonde afike usoni kwako, lakini ukawa umebadilika.
Kahama.
Kocha alikwambia nini?
Nilikuwa namvutia tu pumzi. Unamsoma kwanza mpinzani raundi ya kwanza, ya pili ndio unamaliza kazi. Ndio kama nilichokifanya leo.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho umekifanya leo unamtamani nani?
Namtamani yoyote ambaye atakuwepo, atakayejitokeza, na namtamani aje kuchezea kwetu Kahama, na pia nawashukuru wana Kahama kunisupport mpaka hapa nilikofikia ni wao, haswa ambao wako kwenye jimu yangu Isa Gym Fitness Kahama. Mimi na ofisi na gym Wote nawaomba wawe na nguvu na waendelee kunisapoti pamoja na makampuni kama Wilmills Limited na makampuni mengine.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Isa.
Shukrani sana.
Issa Simba huyo ambaye ameshinda kwa knockout, technical knockout katika pambano la kwanza leo hii siku ya usiku wa vitasa kwenye uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. George, pole bwana.
Ah, bana fresh.
Unakubali umepigwa lakini
Nakubali nimepigwa, lakini nimecheza vizuri, mwenzangu yuko vizuri, kwa mpata nafasi ametumia, nitajipanga kwa game lingine nitakalopata.
amekuzidi wapi?
Hakuna alichonizidi kwa sababu ukiangalia raundi ya kwanza nimempiga, raundi ya pili nimempiga, raundi ya tatu, raundi ya hiyo ya tatu ndo hivyo ameshinda.
Ilikuwa raundi ya pili.
Ilikuwa raundi ya pili yeye.
Sasa inaonekana hii technical knockout imetokana na ngumi 6 mfululizo kufika katika uso wako, ulikuwa huna gadi.
Ni mchezo tu, lakini mbona mimi raundi ya kwanza nimempiga zaidi ya hizo ngumi. Nimempiga zaidi ya hizo ngumi, lakini nafasi amepata raundi ya pili ameshambulia ngumi, lakini mimi nilikuwa na target kucheza naye vizuri, lakini ndivyo hivyo mwamuzi ameamuru kwamba ameshinda. Ni fresh, nimempongeza mwenzangu, amefanya mazoezi amenishinda, na mimi nitajipanga kwa mechi nyingine.
Nakushukuru sana.
Asante.
Huyo ni George Odongo ambaye alikuwa akipambana na Issa Simba, pambano raundi 8 la katika raundi ya pili. Hajamaliza George, narejea kwake Patrick Nyembela kuendeleza uchambuzi katika pambano linalofuata.
Naam. Bila shaka umeweza kusikia vizuri kabisa. Na sasa ni kati ni pambano red corner ataingia Emmanuel Elias dhidi ya Jamali Kunoga. Ashraf, umeweza kusikia mabondia hawa kwa wote wawili wakiongelea pambano hili. Bondia kutoka red corner yeye akisema kwamba alikuwa anasoma pambano raundi ya kwanza, ndio maana alikuwa arudishi ngumi na kuona zile ngumi kama zinamwathiri.
Amna, mi naona kajitahidi katika raundi ya kwanza, japokuwa alikuwa anapokea ngumi kali. Umeona? Na bondia yake ambao alikuwa anacheza naye alikuwa hatumii akili ya ziada kuona bondia wake, opponent wake jinsi ambavyo anacheza naye. Lakini angelikuwa amejiongeza kidogo tu, basi alikuwa na uwezo yeye mwenyewe hii mechi kaipoteza, alikuwa na uwezo wa kumpiga knockout. Lakini vile vile huyu jamaa kilichomsaidia kikubwa sana kuweza kushinda hii fight, alikuwa na nguvu sana ya punch, ndio ameweza kumlegeza. Alikuwa na punch kali sana, japokuwa punch zake zilikuwa hazina ufundi hata vile, sema zilikuwa zinafika timing, ilifika punch kali katika timing, ndio ameweza kuishindia hii game kwa upande wake.
Cheka dogo na Ashraf asema dogo hakuwa na punch. Aliweza kulenga ngumi lakini ngumi yake ilikuwa nzito.
Ndio. Ni kweli hilo ni sahihi kabisa. Lakini mimi nazungumzia kwenye upande wa refa kidogo. Katika boxing huku kuko sahihi. Kwa upande wa refa ilibidi hesabu, angalia pale kwanza alivyokata mchezo, kavunja mchezo. Ndio tatizo pale. Afu ndio kiongozi. Ndio kiongozi. Unamfundisha nini kijana wako? Hilo ndio mimi niliona pale. Sababu kwanza hii ni maumivu. Watu mbona mimi nipigwa na ngumi na dula nikalala chini. Sawa? Refa alikuja, refa ambaye asikuwa na akili timamu. Baada ya kunyanyua bondia awe juu, bondia refa anamkandamiza bondia chini. Sasa pale bado bondia yuko juu, ana uwezo, afu bado ni kijana. Ana ndio maana wamsikia kati mwenyewe anazungumzia. Ilipaswa kwanza kumstili yule kijana, kumwangalia kwa uwezo ule, anaweza kudondoka chini. Ataweza kwenda chini, maanake si vita, ni vitasa.
Ashraf, unasikia Cheka bado yuko pale pale kwa mbele vita. Kwa nini kaondolewa?
Hii ni vita. Hii ni vita. Unajua referee yeye alifanya uamuzi kwa kuona alivyosema ni sawa sawa, hii ni vita. Vita watu wapigane mpaka mmoja ashuke chini. Umeona?
Yeah.
Lakini sasa inakuja kwamba kinyume wake kidogo, tofauti yake kwamba yule ambaye alikuwa anashambuliwa hakuonesha kwamba hii ni vita. Yaani alifanya kama kudelay kukurizika na zile punch wakati anapokea.
Ndio.
Hapo ndo referee akaona kwamba labda kuna udhaifu fulani ambao umejitokeza ili aingie kati kuweza kumuokoa bondia.
Kwa hiyo ni kwamba lazima sheria zichukue mkondo wake kutokana na vipengele vya sheria.
Lakini watu wamepigana sawa sawa, tumeona japo mambo ya kosi kasoro, lakini mchezo umeperformance vizuri, yule kaanza vizuri, dakika za mwisho huyu huko naye Mungu kajalia, alikuwa na punch kali zaidi ambayo aloanza kuanza mwanzo.
Ndio.